Serikali imeiagiza halmashauri ya mji wa Nzega mkoani Tabora kukaa na wafanyabiashara wa mji huo ili kutatua kero mbalimbali zinazowahusu ikiwamo ya ukusanyaji wa mapato ili kuepusha migogoro ya kila mara baina yao. Akizungumza na wafanyabiashara, viongozi pamoja na watumishi wa halmashauri hiyo, naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Joseph Kandege amesema kuwa hali hiyo imesababisha kuwapo kwa migogoro ya kila mara kati ya halmashauri hiyo na wafanyabiashara. Grayson Kakuru ana taarifa kamili.
Ziara ya naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Joseph Kandege wilayani Nzega mkoani Tabora ilianza kwa kuzungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo, huku akianza kwa kuwaambia kubadilika namna ya kuwahudumia wananchi katika kutatua kero.
Ukisikia serikali inachukiwa, inatukanwa, ukijiuliza unakuta ni namna ambavyo wanapata huduma, na hasa kwa watumishi wa halmashauri, maana huko ndio walipo wananchi, ndio.
Mtazamo wa baadhi ya watumishi hao ukawa ni kuboresha mazingira ya kazi.
Kwa mfano kama tukiandaa mchoro wa mipango miji inabidi uende Dar es Salaam wizarani kwa ajili ya wasilisho. Tukipima inabidi iende kwa msajili wa ramani wizarani.
Ikiwezekana tunaomba serikali ipate kuajiri walimu ili hii performance ambayo tunaiweka iweze kwenda juu.
Na baadaye naibu waziri akapata nafasi ya kukutana na baadhi ya wafanyabiashara katika halmashauri ya mji wa Nzega, ambapo yeye akawataka kusema kero zinazowakabili.
Kinaitwa kodi ya uendeshaji wa store. Leseni ya store mtu analipia 80,000, lakini anatozwa kodi ya uendeshaji wa store shilingi 300,000.
Mimi nafanya biashara kwa mtaji ambao nimekopa benki. Mkurugenzi anakwenda benki kuchukua either benki statement yangu au kwenda mapato kuchukua yale mauzo bila kuangalia faida au bila kutoa kitu chochote, anaipigia direct. Sasa ile inakula mpaka mtaji. Tumefikia mahali sasa tunafilisika.
Lakini kilio kikubwa kilikuwa ni utambuzi wa wafanyabiashara hao kama wapangaji katika vibanda vya halmashauri.
Mkataba ukawa hautambui wao ni nani, kukawa hakuna definition. Kwa hiyo ndio ukawa msingi wa mgogoro. Lakini tulijadiliana sana na tukafikia mahali kuandika barua kwa waziri na serikali na Wizara ya TAMISEMI ili tuje tuamuliwe.
Philemon Magesa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Nzega.
Mikataba ile tunajaza miezi mitatu mitatu, lakini kabla ile miezi mitatu haijaisha, kwa kawaida unamwandaa yule mpangaji wako na unampa notice mapema, njoo ujaze mkataba kama una intention ya kuendelea na mimi, ili hata wewe kusaidie kuweza kufanya projection mbalimbali na nini na kujua mapema tu kwamba kumbe hawa ndio watakuwa wapangaji wangu.
Kando ya mkutano huo ndipo nikazungumza na naibu waziri Kandege na kutoa kauli ya serikali.
Kuna yale ambayo yako ndani ya uwezo wao wayatatue, ni wajibu wao kuhakikisha kwamba wanasikiliza kero na wanazipatia ufumbuzi. Ndio essence ya kuwepo kwa viongozi. Na zile kero ambazo tunaweza tukazitatua tuzitatue, tusisubiri mpaka mgeni kutoka ngazi ya kitaifa aje ndio waanze kusema.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Nzega.